Tulipata nafasi ya kuzungumza na Baba Levo, B Levo Bar, mmoja kati ya watu ambao amekuwa akizungumza ukweli kulingana na kitu ambacho kinaendelea. Tunakumbuka Baba Levo aliwahi kufanyiwa interview akasema kwamba moja kati ya ngoma ambayo ni kali sana ya Harmonize ni ile ya mapiano ambayo aliweza kuifanya, lakini pia akaja akasema pia kwamba ngoma kali ya Single Again ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana za Harmonize, si ndio bana? Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao amekuwa hajui kupepesa macho, kama ni nyeusi anasema nyeusi, kama ni nyeupe atasema ni nyeupe. Kwa hiyo Baba Levo ni moja kati ya watu ambao amekuwa akizungumza ukweli tu. Mimi nampongeza kwa hilo, na wewe kama ni shabiki yake niambie hapo kwenye sehemu ya comment kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akizungumza. So haya mazungumzo ya Baba Levo bana yamekuwa yakihusisha zaidi ile bifu ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, kwa sababu Diamond Platnumz alisema kwamba anajitahidi sana kuwapa nafasi watu waweze kutrend na kufanya vizuri, kuwarudisha kwenye game na vitu kama hivyo, lakini wao hawaonyeshi kama wanathamini kile kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo akasema atachoka kwa sababu yeye sio mtu wa media na vitu kama hivyo. Alikiba naye akampa jina, si ndio bana? Kwa hiyo stories zikawa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hapa Baba Levo amejaribu kuweka sawa kile ambacho watu wengi walikuwa wanakizungumza na kukiona pia kwenye mitandao ya kijamii. Ukweli ni upi kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Diamond Platnumz kupitia Insta story, lakini pia kile ambacho ameweza kuzungumza Alikiba kupitia Insta story, lakini pia ukweli kuhusiana na ngoma ya Sumu ya Alikiba, lakini pia Enjoy ambayo imeweza kufanywa na Jux pamoja na Diamond Platnumz. Ungana nami hapa kwenye mahojiano haya ambayo tumeweza kuzungumza na B Levo Bar, fundi manyumba, kwenye house party ambayo imeweza kufanywa na Diamond Platnumz pamoja na Jux.
Diamond na Alikiba wanajibisana. Diamond nikasema maneno yake na Alikiba akamuita Quavo. Sasa imekuwa hivi kama imerudi ile ya zamani ya Diamond na Alikiba. Kwako unasemaje?
Ligi ya Diamond na Alikiba mi huwa naipenda sana kwa sababu ni ligi ya watu ambao wanajuana, ni ligi ya watu ambao wana fan base, au sio bwana? Na ni ligi ambayo kiuhalisia Diamond Platnumz ameshaijua how to win. Anajua jinsi ambavyo anamkataga ngwala hali anaanguka. Kwa hiyo ni ligi nyepesi, lakini naipenda kwa sababu ni wakubwa, wavunjiani heshima kuliko hao wengine watoto watoto. Na hata ukiangalia, ukienda YouTube this time around, wimbo wa Diamond na Jux ya Jux ambao una siku moja, una views, unakwenda views 950,000. Wimbo wa Alikiba na Marioo Sumu, ambao na wenyewe una siku hiyo hiyo moja una 600,000.
Kwa amepigwa mtu.
Wimbo wa Diamond Platnumz na Jux uko namba 1, wa Sumu uko namba 3. Kwa hiyo ni vita ambao mimi naipenda sana. Ukiangalia hii trend, ni Diamond ametawala karibia trend yote, au sio bwana? Yes. Lakini wakati wao wanapambana na Jux, au sio bwana? Wakumbuka wanapambana na audio. Bado video ya Diamond na Jux haijatoka. Bado video ya Diamond na Lavalava haijatoka. Bado video ya Diamond Platnumz na Young Lunya haijatoka. Bado video ya Diamond Platnumz na G Nako haijatoka. Bado video ya Diamond Platnumz na Rayvanny haijatoka. Bado video ya baba yake na Levo na Diamond Platnumz Big Boss Lukuga, muiteni Lukuga.
Lukuga.
Muiteni Lukuga haijatoka. Umeona hivyo vibao? Ana makofi ya kutosha kwenye mikono yake ya kuwazabua, hawawezi.
Kuna mtu anatoka hapo?
Kwa hiyo hata hao wakiingia wao utaona. Mimi namjua Diamond. Hawa wakisogea tu pale namba 2 anaachia mvuguvugu mwingine.
Hivi kwao Quavo ndo nini? Quavo.
Hiyo sasa mambo yao wenyewe watajuana. Hiyo mambo ya mtu anaweza kumuita jina lolote mtu ili tu yeye ajisikie raha. Lakini nataka niwaambieni, angalieni jinsi Diamond Platnumz alivyokuwa ana mchango mkubwa kwenye game yetu ya Tanzania. Ghafla binivu game imebadilika sasa, imekuwa ni vita. Au sio bwana?
Vita ni vita.
Yeah. Sasa mmeona niliwaambia ni kuna pumba na mchele. Umeona pumba ishaondoka?
Kumbe ni hivi.
Shino wanamani. Kaa kushoto, hii ni vita sasa ya mchele. Umeona sasa? Umeona jinsi walivyokuwa wanataka kumuingiza kwenye matatizo yule bwana mdogo. Umeona bana? Kaenda huku mara mshirikishe si PDQ, PDQ. Hata ukimshirikisha PDQ hamna maajabu yoyote kwa PDQ. Aishawahi kuimba taarabu. So kama tino mwana hip hop kaimba ama piano, taarabu yeye na Isha Mashauzi. Hujawahi kuona? Hujui huo wimbo?
Naijua lakini rap.
PDQ featuring Isha Mashauzi amelapu ndani ya msanii wa taarabu, hasa itakuwa msanii wa mapiano. Sio kitu cha ajabu.
Okay.
Na mimi nilijua PDQ asingeweza kuacha ule upepo, namjua Fidi. Akubali abaki gizani na upepo umeona wazi.
Lakini Alikiba
Kavaa nguo soksi zake za rangi nyingi, kaingia mtaani.
kasema kuna watu wanalipia trending YouTube.
Aha, sasa yeye hiyo hela hana.
Yeye hiyo hela ya kulipia trend hana.
Anataka viewers wa kweli.
Viewers wa ukweli sasa ndio uwaga wanapeleka watu kwenye trend. Ukilipia viewers wanakuwa maroboti. Kwa mimi sijui kama nakizungumza kwa sababu ukilipia ina maana tafsiri yake unaweka maroboti.
Lakini nalipiwa kweli? Wewe umejuaje ni maroboti?
Sasa ukiweka maroboti YouTube hawezi kuwasoma hao maroboti. Lakini wakiwa viewers ni wa ukweli, lazima wakupeleke trendi. Umeelewa vizuri? Yeye wao YouTube sasa hivi kuna shida kubwa sana kupata views. Nakwambia nimeona hata bosi wangu Diamond amekuwa kistruggle ndani ya siku tatu mbili ndo anafikisha milioni 3 milioni 4, wakati ilikuwa siku moja au masaa tayari kashafika.
Masaa kadhaa. Yeah.
Kuna shida either kiuchumi, watu wengi hawana mabando na vitu kama hivyo, lakini shida nyingine ambayo naiona kwenye YouTube ni namna ambavyo mitandao mingi imefunguka.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanaenda kuangalia kazi ma TikTok, manini manini manini, wanashindwa kwenda YouTube. So numbers hazipandi. Wao wenyewe Diamond alikuwa na struggle akacheka. Wao wako wapi? Si wako wawili wana 600,000. Wana 600,000. 600,000.
Baba Levo, naona kama Alikiba na Diamond wanapenda huu mpinzani wao. Unaona kama Diamond anavyoandika, jamani nimeurudisha kwenye game, msiniangushe tena. Nikija kurudi kwenye media, sirudi tena. Unaonaje?
Mimi niseme wazi, Alikiba na Diamond Platnumz, narudia tena, ni watu ambao wanajuana. Yaani hii vita wao wana uwezo wa kuipigana, wameipigana kwa miaka mingi, au sio bwana? Hawa watu wengine wanaingia ingia, lakini kiuhalisia hawa watu hii vita ya Bongo Flava wanaijua vyema. Umeona bana? Sasa na this time kama Alikiba yuko tayari, mimi niko tayari kwenda kuongea na tajiri yangu. Kama Alikiba yuko tayari, wazunguke nchi.
Kivipi?
Wazunguke nchi.
Show.
Hapa Diamond Platnumz Lukuga, hapa Alikiba na kijiji chake. Tuzunguke kwenye hii nchi.
Lukuga ndo nini?
Lukuga ni upepo mkali unaoelekeaga Kongo, unaotumika ambao waga unafagia, yani vyombo vyote ambavyo viko baharini vinaenda nchi kavu. Wewe ukiwa Kigoma au ukiwa Kongo, wakiona kuna dalili za Lukuga, wale wenye maboti wenye nini huwa wanaenda kuyapaki pembezoni. Maana yake ikikukuta barabarani, ina maana wewe utakuwa hauna uelekeo, yenyewe ndio itakupeleka inavyotaka.
Sawa. Baba Levo,
Ndio Lukuga ni upepo, ni kama gharika.
kama tsunami. Sasa Baba Levo, unaiona wapi game ya Bongo Flava imechangamka ndani ya wiki moja tu?
Sema namkubali Diamond. Sema wewe sasa hivi. Sema namkubali.
Mimi nawakubali wasanii wote.
Wewe Diamond unamkubali umkubali?
Na wakubali wote.
Wewe Diamond sasa unamkubali umkubali?
Na wakubali wasanii wote.
Diamond vipi?
Na mkubali pia kwa ujumla na wasanii.
Ya basi hapo hapo unamkubali.
Na wasanii wote.
Usiende kupepesa maneno. Diamond Platnumz akielezea kitu kwenye muziki wa Bongo Flava unabadilika. Na ndio maana kama hatumshukuru this time, tutakuja kushangaa siku Diamond akija kuondoka hapa na akaondoka na muziki wake.
Namshukuru.
Na bora mdogo wangu umesema ukweli. Maana wewe Bongo 5 wakaga ni mnafiki mdogo wangu. Na maisha ya unafiki hayawezi kwenda. Wewe na Rick Media, wewe Rick Media ni TV ya msanii.
Ndugu yangu.
Au sio bana? Lakini inabagua. Yaani yeye amekuwa anaegemea kwa bosi wake Ricky. Rick Media.
Bosi wake nani?
Si Harmonize. Yeye yuko
Okay, Baba Levo, tuje kwenye ngoma yako sasa.
Yeah.
Ile ngoma ya ni tusali ile.
Amen.
Amen, amen, amen.
Yes. Amen. Nilikwambia mimi nilichokuwa nakifanya, nilikuwa napisha vita hii huu upepo sio kanipitia mimi nyimbo yangu zikafa. Vita imekaa vizuri, imekaa standard. Sasa naweza kuachia kwa sababu tayari Diamond ashaniweka kwenye ratiba.
Okay.
Umeona bana?
Unahisi kuna wasanii wote wanaweza wakaingia kwenye upepo wa Diamond na Alikiba?
Hawawezi, watakufa, watapotea vibaya mno.
Unazungumzaje?
Watapotea.
Jux na Marioo vipi?
Jux na Marioo kipitia, wenyewe wamepitia huku sio mbaya.
Kama umeingizwa hivi.
Wamepitia huku juu.